Asante kwa kuendelea kufanya Clouds Habari kuwa tawi bora katika mti wa Clouds Media Group ili uweze kuendelea mbele vizuri na kupendwa na watu wengine wengi. Lakini hizi hapa ni habari za kimataifa. Urusi na China zimetumia kura yao ya turufu kuzuia azimio lililotaka usitishaji wa mapigano wa siku 7 huko Aleppo, Syria. Na watetezi wa haki za wanawake nchini Sudani Kusini kutumia siku 16 za kupinga ukatili kushinikiza wanawake kuteuliwa kwenye nyadhifa serikalini. Mahija Zayumba anakuja na taarifa zaidi.
Urusi na China zimetumia kura zao za turufu kuzuia azimio lililotaka usitishaji mapigano wa siku 7 katika mji wa Aleppo nchini Syria. Venezuela pia imelipinga azimio hilo, huku Angola ikijizuia kupiga kura yake. Awali Urusi ilikuwa imejaribu kuzuia kura hiyo ya turufu kupigwa, lakini nchi zilizoleta azimio hilo katika Baraza la Usalama, yaani Ufaransa, Uingereza na Marekani, zilikataa kucheleweshwa kwa upigwaji kura. Urusi ilitaka kura hiyo ipigwe baada ya mazungumzo kati yake na Marekani yanayofanyika hii leo mjini Geneva kuhusu kuondoka kwa waasi wote katika eneo la mashariki mwa Aleppo. Na watetezi wa haki za wanawake kutoka jimbo la Imatong wamesema watatumia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kuzungumza moja kwa moja na wanaume kuhusu kusambaa kwa manyanyaso ya kingono dhidi ya wanawake nchini Sudan Kusini. Vilevile wanakusudia kutumia siku hizo 16 kuishinikiza serikali kuteua wanawake zaidi kwenye nyadhifa za serikali kuu na serikali za mitaa ili waweze kuwa na ushawishi kwenye maamuzi na utungaji sera. Wanaharakati hao wanasema vitendo vingi vya unyanyasaji wa kingono vinatekelezwa na wanaume, na wale wanaotenda ubakaji wa genge na vitendo vingine vya ngono dhidi ya wanawake na wasichana mara nyingi huachiliwa huru kwa kuwa wanaume wenzao wanashikilia nyadhifa nyingi za kutoa maamuzi.